Naomba mniruhusu kutumia jukwaa hili kurudia kuwashukuru Watanzania kwa ushirikiano mkubwa walionipa tangu nilipokabidhiwa dhamana ya kuliongoza taifa letu. Kwa namna ya pekee nawashukuru sana nyinyi viongozi wa dini kwa sala na dua zenu. Waheshimiwa maaskofu, ndugu wajumbe wa mkutano mkuu, hivi punde tumesikia kuwa Jumuiya ya Kikristo Tanzania ilianzishwa mwaka 1934. Uhai wake sawa na uhai wa babangu. Yeye ni marehemu, lakini niombee jumuiya hii iendelee kuishi na idumu na idumu na idumu. Kama historia inavyosema, wakati huo ikiitwa Missionary Council of Tanganyika, lakini kufuatia muungano wa mwaka 1964 wa nchi zetu, Jumuiya ya Kikristo nayo ikaungana na kubadilishwa jina kuitwa Christian Council of Tanzania. Kwa hiyo shughuli zetu za dini zinaenda pamoja na shughuli zetu za kisiasa. Hii maana yake ni kwamba mwaka huu taasisi imetimiza miaka 87 tangu kuanzishwa kwake na miaka 55 tangu kupewa jina jipya. Tumesikia pia kuwa jumuiya ilianza na makanisa madhehebu matatu, lakini sasa kuna madhehebu 12 na vyama 12. Huu ni ukuaji mzuri sana. Hongereni sana, na ni imani yangu kwamba mtaongeza wanachama. Kwa namna ya pekee naipongeza Jumuiya ya Kikristo Tanzania kwa kazi nzuri mnayoifanya, kwanza kwa kutoa elimu ya dini na malezi ya kiroho kwa wananchi. Kama ambavyo nimekuwa nikisema mara nyingi, dini ina mchango mkubwa sana katika kuwalea au kulea binadamu kiroho na kimaadili, hivyo kusaidia kudumisha amani na utulivu katika nchi au mataifa. Tunaweza kujiuliza, hivi kama tusingekuwa na dini, dunia ingekuwaje? Mataifa yetu yangekuwaje? Nadhani tukivuta huko nyuma, wakati dini hazijashika vizuri kwenye mataifa na maeneo mbalimbali, hali ilivyokuwa. Tulimuona Musa nadhani alivyovusha watu mpaka akapasua bahari akawavusha. Alipowaacha wale watu wakakutana na wasodini, tuliona mambo yaliyotokea. Kwa hiyo tusingekuwa na dini leo, hali ingekuwa kama ile. Kwa hiyo dini zetu hizi zina mchango mkubwa sana katika kuweka amani, utulivu, lakini na maadili katika mataifa yetu. Nawapongeza pia kwa kutoa huduma mbalimbali za kijamii kwa Watanzania. Huduma ya usaidizi wa kisheria, elimu pamoja na afya. Tumesikia kwenye risala ya Mheshimiwa Mwenyekiti wetu wa jumuiya kwamba jumuiya hii ina taasisi 424 za afya na taasisi 255 za elimu. Tunashukuru sana kwa mchango wenu mkubwa mnaotoa kwenye maeneo hayo. Kupitia taasisi zenu za elimu, Watanzania wengi wameondokana na adui ujinga, na kupitia taasisi zenu za afya, maisha ya uhai wa Tanzania wengi umeokolewa. Lakini niseme nimefurahishwa sana kusikia kwamba Jumuiya ya Kikristo Tanzania inajihusisha na utoaji wa mafunzo ya vitendo vya kilimo chenye tija na utunzaji wa mazingira yenyewe, au wenyewe mnakiita kilimo kwa njia ya Mungu. Nimefurahishwa sana na hili kwa sababu moja katika ajenda zinazoendana kabisa na dhamira, mipango na mikakati ya nchi yetu ni utunzaji wa mazingira, lakini ukuzaji wa kilimo chenye tija nchini. Kama mnavyokumbuka, wakati nikihutubia Bunge nilieleza kuwa serikali tumejipanga kuongeza tija kwenye kilimo, hususan kwa kuongeza matumizi ya pembejeo na zana za kilimo, kuimarisha huduma za ugani na kuhimiza kilimo cha umwagiliaji maji. Hii bila shaka itasaidia kuwafanya wakulima wetu kulima katika eneo dogo na kupata tija kubwa na hivyo kuweza kuyatunza mazingira.
Jitihada yenu hii itakayoongezea pale serikali inapofikia, tunaikaribisha sana, na kama mtakwama popote, serikali tupo, tunaomba mje tuzungumze kwa pamoja na tuone tutakavyoweza kuendeleza kilimo hichi kwa njia ya Mungu. Waheshimiwa maaskofu na wajumbe wa mkutano mkuu, katika risala yake mwenyekiti wa CCT Baba Askofu Cheyo ametaja baadhi ya changamoto mbalimbali zinazowapa ugumu katika kutoa huduma. Kwanza, ametaja changamoto ya kupata vibali vya kazi au work permit pamoja na vibali vya kuishi resident permit kwa wataalamu wa kujitolea kutoka nje kwa ajili ya taasisi zenu za elimu na afya. Mtakumbuka kuwa wakati nikiwaapisha makatibu wakuu, mimi pia nilieleza suala hili kwa kirefu. Nashukuru idara ya uhamiaji na idara ya kazi wamelifanyia kazi suala hili, ambapo tangu tarehe 23 mwezi wa 4 2021 wameanzisha mfumo wa elektroniki au online work permit and insurance issuance system, ambapo umepunguza sana urasimu. Nimeambiwa hivi karibuni endapo mwombaji atakuwa amekamilisha taratibu zote atapata vibali hivyo ndani ya siku moja ama tatu kutoka siku 14. Kutoka siku 14 au zaidi zilizokuwa zipo zamani kisheria. Lakini nataka niseme kwamba nilihimiza mfumo huu kwa kujua kwamba mfumo huu unaondosha kuonana mtu na mtu, na kwa maana hiyo inaondosha kuzungushana na mazingira ya rushwa. Kwa niombe sana tujifunze mfumo huu unavyofanya kazi, vibali vipitie mfumo na system iende kama ilivyopangwa, na kama kutakuwa kuna tatizo tuko tayari kusikiliza na kurekebisha matatizo yanayojitokeza, kwa sababu mifumo hii inafanywa na watu. Kwa hiyo haiachi kuwa na matatizo hapa na pale. Naomba sana tumieni mifumo hii, kama kuna tatizo basi tuleteeni. Lakini pili, Baba Askofu Cheyo amezungumzia kuhusu suala la kodi kwa taasisi za kidini zinazotoa huduma za afya na elimu. Nakumbuka nilielezwa suala hili pia nilipokutana na Baraza la Maaskofu Kanisa Katoliki Tanzania, na nina uhakika nikienda kwa BAKWATA watanieleza shida hiyo hiyo. Ila wakati mwingine serikali inalazimika kuzitoza kodi taasisi za elimu na afya za kidini kwa sababu baadhi ya taasisi hizo zina mazingira ya kuonekana kufanya kazi kibiashara na sio kihuduma. Hapa ndipo panapokuja lile swala linalolalamikiwa la ushindani wa huduma. Taasisi ya dini na hospitali yake hapo, serikali inajenga kituo cha afya hapo, kwa kuona kwamba wananchi wakienda huku wanatoa pesa nyingi zaidi kuliko wakipata huduma serikalini. Kwa hiyo swala la ushindani linakuja hapo. Lakini pia inafanya duplication ya serikali kuweka huduma ile ile inayopatikana katika eneo moja, ambayo sio mtindo mzuri. Lakini lengo la serikali ni kupunguza ugumu wa maisha kwa wananchi. Sasa suluhisho la hili ni nini? Wote tufanye kazi kwa uwazi na kuaminiana. Na tunaposema kufanya kazi kwa uwazi, ili watoza kodi wajue kwamba taasisi za dini hazifanyi biashara, ni lazima mahesabu yawe wazi. Kuwe kuna uwazi wa mahesabu, watoza kodi waweze kukagua na wajue hali halisi inavyokwenda katika taasisi hizo. Ni kweli kumetokea shida mbili tatu katika mifumo hii. Kuna shule ambazo zinatoa huduma, zinapata msaada kutoka nje, wanapokea, wanatoa huduma kwa Watanzania, elimu au afya, lakini bado taasisi zetu za kodi zimekwenda kutoza kodi. Sasa ukilitizama unaona hakuna mantiki, sababu wale wamekusanya jasho la wengine wametuletea sisi, tunalitoza kodi. Lakini yote ni kwa sababu hakukuwa na uwazi katika kufanya kazi. Niombe sasa tufanye kazi kwa uwazi na kuaminiana. Mbali na taasisi za dini, huduma hizi pia za afya na elimu nchini zinatolewa pia na sekta binafsi. Na kwa bahati nzuri, ukienda kuangalia rates zinazotolewa na sekta binafsi na taasisi za dini kwenye ada na malipo mbalimbali ya huduma za afya, unakuta ni zile zile. Na ndio maana kukaa na muonekano kwamba taasisi za dini pia zinafanya biashara, kwa sababu wale wanaofanya kwenye sekta binafsi malipo yao viwango ni karibu vile vile vinavyotozwa na taasisi za dini. Na kwa bahati nzuri, kwenye risala yake Baba Askofu Chewa ametusisitiza kuimarisha na kukuza sekta binafsi ili tuweze kukuza ajira, kukuza uchumi na pia kuboresha huduma za jamii. Hii ina maana kwamba endapo tutaondoa kodi kwa taasisi za kidini ambazo utendaji wake unaendana na taasisi zile za sekta binafsi, kutakuwa hakuna, wanasema nini, level battlefield, hakuna uwanja sawa wa kufanya hizo shughuli. Sekta binafsi watashindwa kuhimili ushindani. Hivyo ni wazi kuwa sote tunatakiwa kuliangalia suala hili la kodi kwa mapana yake, ili hatua tutakazochukua zisiathiri upande wowote. Nachoweza kusema hapa ni kwamba kama mnavyofahamu, na hili ni neno la faraja kwenu, kwamba serikali imeanza kufanya mapitio ya kodi na kufuta kodi kadhaa. Katika hilo nitoe taarifa kwamba katika sheria ya fedha ya mwaka 2021/22 serikali imefuta kodi au tozo sio kodi, tozo ya elimu na mafunzo ufundi stadi au SDL, ambayo ilikuwa inalalamikiwa siku nyingi na hospitali za taasisi za dini. Kwa hiyo tumefuta tozo hiyo, lakini kwa ujumla tunakwenda kuangalia mfumo wote wa kodi ya nchi yetu na kuona kodi ambazo, lakini tunakwenda kuangalia mfumo wa kodi tukihusanisha na ukuaji wetu wa uchumi, maoteo ya ukuaji wa uchumi, na kuona kodi ambazo tunaweza kuzifuta, kuzipunguza au kuzisamehe. Kwa hiyo tutakapomaliza kazi hiyo, nina hakika mambo mengi ambayo taasisi za dini zinalalamikia yatakuwa yamepata ufumbuzi. Pamoja na hayo, niwahakikishie Baba Maaskofu kwamba serikali imekuwa na ushirikiano wa dhati na wa karibu sana na sekta binafsi kwa nia ya kujenga mazingira bora ya biashara na kukuza utendaji na ufanisi wa sekta hiyo. Tunafanya hayo tukitambua kwamba sekta binafsi ndiyo mjenzi wa huduma za jamii na uchumi wa nchi. Na ushahidi ni kwamba katika mpango wetu wa miaka 5, mpango wote ukiacha sehemu ndogo itakayotekelezwa na serikali, lakini sehemu kubwa itafanywa na sekta binafsi. Na hawataweza kufanya haya mpaka tukuze uwezo wao, tuwajengee mazingira bora. Mpango wetu wa miaka 5 una mambo matano ya muhimu. Kwanza ni kuhamasisha uchumi shindani na shirikishi. Yaani tuwe na competitive economy lakini ambayo inashirikisha sekta zote, serikali, sekta rasmi na sekta zisizo rasmi. Kwa hiyo pili, tuna azma ya kuwezesha uzalishaji viwandani na kukuza uwezo wa kutoa huduma. Kwa hiyo kazi ya kwanza na ya pili. Ya pili sehemu ni serikali, sehemu ni sekta binafsi. Ya tatu ni kukuza uwekezaji na biashara. Hii tutaifanya wote, serikali na sekta binafsi. Nne, kuendeleza rasilimali watu. Kwa bahati mbaya sekta binafsi hawapendi sana kuendeleza rasilimali watu, lakini serikali ndio wenye mzigo huo, ili wakitoka wakatumike kwa serikali pamoja na sekta binafsi. Lakini la tano, kushajiisha maendeleo ya watu, kuhakikisha kwamba ajira zipo ndani ya nchi, uchumi unazunguka, watu wanaimarisha ustawi wao na wanajenga maendeleo yao binafsi, ambayo hii pia ni kazi itakayofanywa na serikali pamoja na sekta binafsi. Waheshimiwa maaskofu na waheshimiwa wajumbe wa mkutano mkuu, Kwenye risala ya jumuiya imewasilisha masuala mengine muhimu mawili. Moja, risala imetoa ombi kuhusu taasisi za kidini kuhusishwa katika michakato ya kidemokrasia, ikiwa ni pamoja na kutoa maoni katika utungwaji na maboresho ya sheria, kutoa elimu ya uraia na kushiriki katika chaguzi. Kimsingi swala hili ni zuri, lakini niseme kwamba katika kutoa maoni katika maboresho au utungwaji wa sheria, Bunge limeweka siku maalum ya kupokea maoni kutoka kwa wananchi. Kwa siku hii hata taasisi za dini zinaweza kushiriki na kuweza kutoa maoni yao. Lakini pia hili la kushirikishwa kwenye kutoa elimu ya uraia nalo ni zuri sana, kwa sababu neno la Mungu linasema watu wangu wataangamia kwa kukosa taarifa. Sasa tunawatarajia viongozi wa dini mtusaidie kusambaza taarifa ili watu wetu wasiangamie. Tunapowaomba viongozi wa dini mtusaidie kutoa elimu ya maradhi haya ya COVID-19, tunaomba mtoe taarifa kwa watu wapate maarifa ili wajikinge wasiangamie. Tunapoomba mtusaidie kuelimisha kuhusu sensa itakayokuja mwakani, ni kutoa maarifa kwa watu wajue umuhimu wa sensa na wakubali kuhesabiwa. Tunapoomba mtoe taarifa kwenye elimu za uraia mbalimbali, ni kupeleka maarifa kwa watu wapate kupeleka taarifa wapate maarifa ili wakae katika mstari ulionyooka. Lakini pia kazi mnayoifanya kila siku, malezi ya kiroho na kimwili, ni kupeleka maarifa kwa watu ili wakae kwenye mstari, kusiwe na fujo za hapa na pale, watu wastahamiliane, wavumiliane na tuweze kwenda vizuri, watu wetu wasiangamie. Na ndio maana nimesema hili ni jambo zuri na serikali itawashirikisha. Lakini kama ambavyo nimekuwa nikisema, viongozi na taasisi za dini zina nafasi kubwa na ya pekee kwenye jamii na kwenye taifa kwa ujumla. Kwa hiyo hili kuwashirikisha kwenye mambo mengi haliepukiki. Na kadri ninavyofahamu mimi, serikali zilizopita zilikuwa zikifanya hivyo, kushirikisha taasisi za dini kwenye maswali mbalimbali ikiwemo maswali ya kidemokrasia. Nakumbuka nilipokuwa makamu mwenyekiti wa Bunge la Katiba, sura nyingine naziona hapa tuliokuwa nao katika bunge lile, huko ni kushirikishwa katika mambo ya kidemokrasia. Kwa niseme nami pia nitafuata nyayo za walionitangulia kufuata utaratibu huo huo. Lakini nimepitia katika sheria zetu, nimekuta kwamba taasisi za dini zinasajiliwa chini ya sheria ya jumuiya za kiraia chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani. Lakini kuna taasisi zinazoshiriki moja kwa moja kwenye mambo ya chaguzi ambazo zimesajiliwa chini ya sheria ya msajili wa taasisi zisizo za kiserikali. Kwa hiyo nadhani hapa kuna utata pia wa kisheria kwamba hizi zimesajiliwa huku na hizi zimesajiliwa huku. Kwa hiyo kwa maombi yenu haya inabidi tuangalie sheria zetu zimesimamaje ili kuwapa uhalali wa kufanya kazi hizo. Lakini ndugu zangu, niseme wakati mwingine dini na siasa ni vitu vinavyokwenda sambamba, lakini wakati mwingine ni vitu vinavyokinzana. Inategemea mtu anaitumiaje. Si vibaya kiongozi wa dini kuwa mwanasiasa, lakini kuna ubaya anapoitumia dini ile kufanya siasa. Kwa hiyo ndugu zangu, yote hayo inabidi tuyatizame kwa umakini. Waheshimiwa maaskofu, swala la pili ni kuiasa serikali kuheshimu utawala wa sheria na haki za binadamu. Nashukuru sana CCT kwa kuunga mkono hatua tunazochukua katika eneo hilo.
Nataka niahidi kuwa serikali itaendelea kuheshimu misingi ya utawala wa sheria na haki za binadamu, na kwamba hatutasita kuchukua hatua dhidi ya viongozi au watendaji wa serikali wasioheshimu utawala bora na kukiuka haki za binadamu. Lakini katika hilo niwaombe pia mababa askofu wa CCT pamoja na dini nyingine zote nchini kuendelea kuwahimiza wananchi kuheshimu sheria na taratibu za nchi yetu. Msisite kuwakemea watu wanaovunja sheria kwa makusudi na kuhatarisha amani ya nchi yetu. Waheshimiwa maaskofu, ndugu wajumbe wa mkutano mkuu, ninyi ndio mmenialika kwenye mkutano huu. Lakini kama mnavyojua, sisi wanasiasa tukipata jukwaa la mazungumzo huwa hayaishi. Na leo hapa nimesikia pia risala ya wanawake wenzangu wanaowakilisha wanawake wa Kikristo. Na katika risala yao kuna maeneo mengi wameyazungumza ambayo nisingependa kutumia muda hapa kuyatolea ufafanuzi. Imani yangu ni kwamba tutakutana kwenye jukwaa la wanawake peke yetu na niweze kuyatolea ufafanuzi yale yote. Na nafanya hivyo si kwa muda wangu, nikijua kwamba leo kuna swala la uchaguzi. Na siku ya uchaguzi watu hawapendi kusikia hotuba. Mimi huwa naona kwenye chama chetu kule, siku ya uchaguzi watu wanasema lete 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 hizo hotuba, hebu fupisheni, lete karatasi tupige kura. Kwa na hakika hapa msingependa kusikia ufafanuzi na hotuba kubwa, kwa sababu kuna uchaguzi mbele yenu. Lakini niseme, niombe mniruhusu nichomekee mambo mawili na ambayo nilishagusia. La kwanza ni kuendeleza ushirikiano kati ya serikali na taasisi za dini, na katika hilo nataka niwaahidi kuwa upande wetu wa serikali milango yetu iko wazi, Mheshimiwa Mwenyekiti na mababa askofu wote. Wakati wowote mnapokuwa na jambo la kutaka kutueleza, karibuni sana. Sambamba na hilo, nawahimiza viongozi wetu wa dini kuendelea kutulea wananchi kiroho na kiimani. Kama nilivyosema awali, dini ina mchango mkubwa sana katika kudumisha amani na utulivu katika nchi yetu. Na hapa huwa napenda kusema neno moja kwamba maneno yetu wanasiasa yanaingia vichwani tu kwa wafuasi wetu. Likija neno jingine ile la mwanzo linaondoka. Lakini maneno ya viongozi wa dini yanakwenda ndani ya mioyo yetu na yanakaa huko. Kwa hiyo mkitusaidia kuelimisha watu wetu kwenye maeneo mbalimbali, huo ni mchango mkubwa sana unaotoka kwenu viongozi wa dini. Na kwa kweli mkitusaidia katika hilo, nchi yetu itaendelea kudumisha amani na utulivu. Na vile vile katika kuwafanya wananchi kuachana na vitendo viovu vya wizi, rushwa, ubadhirifu wa mali za umma, matumizi ya dawa za kulevya na vitendo vingine visivyofaa. Tusaidieni sana katika mahubiri kuyasema hayo. Swala jingine nalotaka niligusie hapa na kidogo limeguswa kwenye risala yenu, swala la corona. Na waomba sana maaskofu na viongozi wengine wa dini nchini kuendelea kuwakumbusha waumini wetu kuhusu umuhimu wa kujikinga na kuchukua tahadhari zote zinazoelekezwa na wataalamu wa afya dhidi ya ugonjwa wa corona. Aidha, nawasihi muendelee kuliombea taifa letu na dunia kwa ujumla. Mungu atuepushe na janga hili kubwa. Lakini jambo la tatu ni lile nililolisema, kama ambavyo mmesikia, mwezi Agosti mwakani nchi yetu itakuwa na zoezi la sensa, kuhesabiana Watanzania tuko wangapi. Sasa hivi tunasema tu idadi yetu inakadiriwa milioni 60, mwingine anakuja na milioni 58, mwingine anakuja na milioni hizi. Lakini mwezi Agosti mwakani tunataka kujua haswa kiukweli idadi yetu ni ngapi, vijana wangapi, watoto wangapi, watu wazima wangapi, hivyo. Sasa zoezi hili ni muhimu sana kwa maendeleo ya taifa lolote. Lakini takwimu za idadi ya watu zinaiwezesha serikali kutambua mahitaji ya nchi au wananchi, kuweka malengo na kuandaa mipango ya maendeleo.
Pamoja na kufuatilia utekelezaji wake. Waingereza wana usemi unaosema without good statistics the development process is blind. Bila takwimu nzuri, basi mipango yote ya maendeleo ni kama mnabahatisha tu, hamuoni vizuri. Lakini mkiwa na takwimu nzuri, basi mipango ya maendeleo itakaa vizuri. Hivyo basi niwasihi sana viongozi wa dini kuwahimiza wananchi kuachana na imani potofu na kushiriki kwenye zoezi hili muhimu la kitaifa. Kwa bahati nzuri, swala la sensa limo kwenye Biblia Takatifu, kwenye kitabu cha kwanza, kwenye kitabu cha Luka sura ya 2 mstari wa 1 hadi wa 7, ambapo tunaambiwa jinsi wazazi wa Yesu, Yusufu na Mariam, walivyotoka Galilaya kwenda Bethlehemu kuhesabiwa. Na wakiwa huko ndiko Yesu alikozaliwa. Kwa hiyo si swala geni kwetu. Kwenye Ukristo liko kwenye Bible, kwenye Uislamu liko kwenye Qur'ani, kwenye kila dini nadhani mambo ya kuhesabiwa yako huko. Niwaombe sana tusaidieni kulisemea hilo pia. Ndugu zangu, Baba Maaskofu, mwenyekiti wetu Dr. Alinikisa Cheyo, mwenyekiti wa CCT, makamu mwenyekiti wa Jumuiya ya Kikristo Tanzania, Baba Maaskofu wengine na ndugu wajumbe wa mkutano huu, napenda sasa kuhitimisha hotuba yangu kwa kurudia kuwashukuru kwa kunialika kwenye mkutano huu. Nafahamu kama nilivyosema, moja katika ajenda zenu ni uchaguzi wa viongozi watakaoongoza jumuiya hii kwa miaka 4 ijayo. Kwanza nichukue fursa hii kuwashukuru wale wote walioongoza jumuiya hii kipindi cha nyuma hadi kufika leo, lakini pia niwatakie heri wale watakaochaguliwa na waweze kuiongoza jumuiya hii huko mbele tunakokwenda. Lakini pia niwahakikishie milango yetu serikali iko wazi. Popote jumuiya itakapokwama, tunaomba mrudi kwetu, tushauriane na tujue tunakwenda vipi. Mwisho kabisa niwashukuru tena na nimwombe Mwenyezi Mungu alibariki au aibariki Jumuiya ya Kikristo Tanzania. Mwenyezi Mungu awabariki waumini wa dini zote nchini. Mungu aibariki nchi yetu Tanzania. Na namalizia na kuwaaga kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Nawatakia uchaguzi mwema.